E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch ameposti hapa. Hii ni picha ya NJ. Hii ni picha ya NJ. Inavyoonekana ni kwamba mama yake amemisi sana bwana. Tanasha Donna Oketch amemisi kweli kweli mtoto wake, amemisi kweli kweli mtoto wake, lakini sasa ndo hivyo, yupo kwenye nchi za watu anapambana, yupo kwenye nchi za watu anahangaika. Kwa hiyo mtoto yupo Kenya anasoma, lakini mama yupo kwenye nchi za watu anapambana. Lakini pia kuna ujumbe mbalimbali ambazo kaweza kuziandika Tanasha Donna Oketch. Kama kuna ujumbe ambapo anasema huu ni ujumbe ambao Tanasha kaweza kuandika hapa, ni wa kidini zaidi by the way. Anasema Allah huweka baraka nyingi sana, huweka baraka nyingi sana katika muda wako pale ambapo unajikita katika maombi. Anasema pale ambapo ukimheshimu muumbaji wa muda, basi muda utafanya kazi kwa ajili yako. Ukimheshimu aliyeumba muda, creator of time, kama ukiheshimu, when you respect the creator of time, kama ukimheshimu aliyeumba muda, muumbaji wa muda ambaye ni Mungu mwenyewe, anasema kwamba atafanya muda ufanye kazi kwa ajili yako, ufanye kazi kwa kila ambacho unakipenda, kwamba he makes time work in your favor. Hasa kwamba may Allah put baraka in every minute of our days, kwamba Bwana Mungu aweke baraka kwenye kila dakika ya siku zetu. Naona Bwana manake huo ni ujumbe ambao ukaweza kuandika. Tanasha Donna Oketch ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli ana jali sana kuhusiana na mambo ya dini. Tanasha Donna Oketch mara nyingi amekuwa akiandika sana kuhusiana na mambo ya dini, lakini pia kuna ujumbe mwingine ambapo anasemaje huu? Kwenye ujumbe anasema kwamba naweza nikawa fresh, nisichukie kuhusiana na mambo ya mzaha, lakini kiukweli siwezi kukubali kuvunjiwa heshima ambapo yani mtu anaweka kukuvunjia heshima azifu ni mzaha. Anasema kwamba jaribuni sana kutofautisha jamani, kwamba bwana yeye hawezi, kwamba yeye yuko fresh kabisa na utani na nini fresh, lakini pale ambapo anavunjiwa heshima kwa kigezo cha kwamba ni utani, hiyo kitu hawezi kuivumilia. Atavumilia utani, lakini hawezi kuvumilia kuvunjiwa heshima kwa kigezo ni utani. Ya sentensi tuiweke hivyo, nadhani itakuwa ni vizuri zaidi. Najaribu kutafasiri kwa kila ambacho kaweza kukiandika. Nasema kwamba atavumilia utani, lakini hawezi kuvumilia kuvunjiwa heshima kwa kigezo cha kwamba ni mambo ya utani. So ndo hivyo ameweza kumposti bwana hapa mtoto wake safi katika mwonekano mzuri. Amemisi bwana mtoto wake Nasibu Junior. Nataka hapa niwapitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona anasema nini. Huyu akaja akasema,
Wewe ndo mwanamke pekee wa Diamond Platnumz unayejielewa. Big up sana Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba ukweli mtupu, anajiheshimu pia. May God grant her heart desires. Yakaja akasema pia kwamba missing your music Tanasha Donna Oketch. Kwa nini uko kimya sana? Watu wanamwambia Tanasha wamemisi mziki wake kweli kweli. Yakaja akasema kwamba Tanasha please tupe wimbo basi hata moja. Asa kwamba okay we beg you in the kwamba in the name of Allah do something. Yakaja akasema pia kwamba her silence is hurting me. Yakaja akasema kwamba yeah really hurting us fan, kwamba hurting us fans. Akaweka emoji ya kulia alafu akamtag Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba baby I love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba very very true, Tanasha amekaa kimya sana bwana. Yakaja akasema lakini mbona hauposti, tulikumisi sana pia bwana. Kwa sababu kwamba tupe muziki hata mmoja tu Tanasha Donna Oketch, tumekumisi. Yakaja akasema pia kwamba I second you, kaweka emoji ya 100%. Yakaja akasema kwamba missing you girl Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba umekumbuka password, akaweka emoji za love.
So watu mpaka wanaanza kuhisi kwamba labda itakuwa labda kasahau password za akaunti yake, ndio maana yuko kimya hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Simba la Masimba, huyu mtoto kafanana kweli na Diamond, kwa sababu kwamba kamekuwa sasa mashallah, kwa sababu kwamba hapo sawa. Huyu akaja akasema kwamba mtoto wetu huyu. Huyu akaja akasema pia kwamba my baby, huyu huna baya Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba kasimba kadogo. Huyu akaja akasema simba mdogo. Semaje huyu, tunakupenda Tanasha, umepotea sana why? Akaja akasema kwamba looks like Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto. Akaja akasema kwamba yupo boto yake ya maziwa, sijui maana gani huyo. Akaja akasema pia kwamba wasema una mapozi. Akaja akasema huyu mtoto anafanana kweli na D wa Hamisa. Akaja akasema pia kwamba our baby, missing you. Akaja akasema kwamba he resemble Dylan and Nillan. Naona bwana. Huyu akaja akasema handsome boy NJ, star boy NJ, hi NJ, small boy, Princess Tiffah and the Prince Nillan. Yakaja akasema kwamba NJ is a big boy now. Alhamdulillah, he looks like his brother Dylan. Yakaja akasema pia kwamba I love you Tanasha Donna Oketch baby, missing you baby. Yakaja akasema kwamba he is freaking handsome T. Yakaja akasema pia kwamba oh, nasemaje, mashallah, bless this family and them from the evil, and them from the evil. Okay. Yakaja so cute I say baby, kwa sababu kwamba kwa wakazi wa Dar es Salaam peace ipo jamani. Tazara inapiga miguu yote kwa 50,000. Haya bwana.
As she puts her buildings, as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.